Wakulima wa zao la kahawa wilayani Tarime wametaka kutembelewa na wataalam ili kupata elimu juu ya kuhudumia zao hilo na kusikilizwa changamoto zao. Bwana Ernest Magabi akiongea na CokTV amesema.
Sijawahi kumwona bwana shamba akifika hapa kwangu kunipa ushauri na kusikia shida niliyo nayo. Na kwa muda wote huo nimekuwa nikiwaita. Hata hivi majuzi niliwaita nikawakumbusha. Tena nikawapa hata tishio kwamba nimepata namba ya bwana shamba wa mkoa, nataka niwashitaki kwake. Wakasema anakuja. Sababu moja ni kwamba kwa mfano hii kahawa mimi nina uzoefu kidogo kutokana na ule ni wa kurithi. Naweza nikajua namna ya kuihudumia hudumia kiasi, lakini kuna baadhi ya magonjwa na sababu zingine ambazo naweza zinazojitokeza. Sasa kwa mfano, ukiona hii miche ilipofikia kwa miaka 3 karibu mimi hajawahi kufika. Nilipokuwa nawatafuta nilikuwa wakati huo nimeandaa mashimo ya hiyo miche midogo kwamba niweze kuipata. Waliposhindwa kufika, mimi nikawa nimeokota miche kutoka kwenye shamba langu hili na kuweza kuipanda hapa ikiwa midogo, ili wanaposhindikana basi mimi itaendelea kutunza mashimo. Mpaka sasa tena nilipoendelea kuwaita wakashindikana kufika, sasa naandaa mashimo mengine tena huku chini. Kwa mfano nikaambiwa kama hii kahawa tuliipanda kwa mbolea samadi, lakini nasikia kuna mbolea hizi kama kani, huu naiwekea ikiwa kubwa. Sasa namna kuiwekea ile mbolea ya kani, nilitaka niwaje hasa kwa hilo, wanionyeshe kwamba ukitaka kuwekea mche mkubwa hapo unafanyaje.
Wakupatia elimu.
Wanipe hiyo elimu namna kuweka ile mbolea kwa usahihi na kwa kiasi gani. Ya pili ni namna kupata miche mipya kwa mashimo mapya ambayo nayaandaa. Hata haya ambayo niliweka miche michanga, nikipata miche mizuri inaenda haraka, nang'oa hii ya kwangu, naweka hii ambayo itakuwa imeandaliwa vizuri. Tatizo ni hawa watu kwamba kwa nini wasifike na mshahara naipwa? Mimi naweza kusema kama ni wezi wanaoibia serikali, kwa sababu mwezi ukaa ofisini wakati mashamba yapo kwa wananchi na pikipiki wamepewa usafiri wanao. Na nyingine ambayo naijua, hayo mazao ya aina hii, kahawa, korosho, pamba, vitu hivi vinauzwa kwa gredi zamani. Maana mimi naweza nikawa nimetunza kahawa yangu vizuri na anika vizuri na angalia vizuri, halafu bei yangu inaenda kufanana na yule ambaye analima ovyo ovyo, kwamba kahawa kama ilivyokuwa zamani huku tulikotokea ilikuwa inauzwa katika gredi ngapi? Tatu. Gredi ya kwanza ni ile ambayo ukiweka ile kahawa kwenye maji inazama. Ya pili inaelea kwa sababu wakati mwingine unakuta ina matundu matundu. Ya tatu ilikuwa ni ile kwamba mche wa kahawa unaona unaelekea kukauka, umezidiwa, unaruhusiwa kuitoa. Sasa hili inakuwa gredi ya tatu. Sasa hii unapeleka hiyo, unakuta yote mnapewa bei moja na yule ambaye ametunza ovyo ovyo.
Ni kwamba kuanzia hii kahawa imekuja, bwana shamba hajawahi kututembelea, hata kutushauri tuweke mbolea, wala yani kwa kweli hajatutembelea tuonyeshe ushauri wowote.
Naitwa Elena Magabe. Nianze kwa masikitiko kuona kwamba wakulima ndio watu ambao wanailisha nchi, lakini ndio wametelekezwa kabisa. Hivi karibuni niliona bajeti bungeni, bajeti kubwa, lakini unajiuliza ile bajeti kweli inawafikia walengwa ama ni bajeti tu kwa sababu ni bunge? Mimi ni mtoto wa mkulima, kahawa imenisomesha. Nilikuwa naishauri serikali inapoleta miche kama hii ya kahawa basi ifuatilie. Na kwa sasa nashukuru bei angalau ni nzuri tofauti na zamani. Kwa hiyo niombe tu serikali kwamba kwa kutumia maafisa kilimo wa kata, wa wilaya, wa mji, hapa ni karibu sana jamani, halmashauri kwa hapa jirani, awatembelee wakulima, wasikae tu ofisini. Yameajiriwa kupitia sekta ya kilimo.
Sasa utajuaje changamoto za wakulima kama watembelei? Haya, kuna yule wa kata jirani tu hapa, kata iko jirani sana, haji. Sasa mkulima atajuaje? Wanasikia tu kuna mbolea fulani imekuja ya kisasa ya kuwekea mmea.
Naye msimamizi wa zao hilo katika halmashauri ya wilaya ya Tarime, Stanley Kibura, amewataka wakulima kujiunga vikundi na kuzalisha miche mingi zaidi kwa kuwa idadi ya wakulima imezidi kuongezeka tofauti na inavyozalishwa.
Kwa kweli ugawaji wa miche tunachokifanya, kwanza kabisa tuseme tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miche inagawiwa bure. Serikali inaweka ruzuku kwenye miche, sisi tunazalisha na vikundi vya wakulima wanazalisha na taasisi zinazalisha, wanaigawa bure. Na bodi ya kahawa naye inaweka fedha ambazo wanalipia ile miche na waigawa kwa wakulima. Mkulima anamuona mtaalamu ambaye ni bwana shamba aliyoko pale kwenye kata yake. Akishamuona mkulima anazalisha, anaenda kwenye shamba lake, anampimia shamba, vipimo vinavyokubalika, inaonekana ni idadi kiasi gani, basi mkulima anafuata zile kanuni zote za uandaji wa shamba, basi anakuja anachukua barua, anaenda kwenye kitalu, anapewa miche bure kabisa. Ugawaji mwingine, changamoto iliyopo ni ile bei, ni ile idadi ya wakulima kuwa kubwa, uzalishaji wa miche ni kidogo, kwa sababu mche ule unachukua karibu miezi 8 mpaka kukomaa ili mkulima aweze kuchukua. Kwa hiyo unakuta ile spidi ya kuweza kumudu wale wakulima ni ndogo. Ndio maana tunahamasisha vikundi vya wakulima vijiunge na kuweza kuzalisha ile miche katika vitalu vyao. Kwa hiyo ndio changamoto, upungufu. Malalamiko wanayokuwa nayo, kwa sababu sisi tunaenda na msimu wa mvua. Unakuta kinachotokea, miche kama tuseme ni miezi 8. Ikishafika ile mkulima yeye akishaandaa shamba anataka mche auchukue kabla sisi tujaona kwamba hizi mvua zinatosha, sasa anaweza kuupeleka kuhamisha shambani. Ndio tunataka iwe hivyo. Lakini unamkuta yeye anasema anachelewa. Ninavyokuambia mpaka leo hiyo mwezi wa 5 kama tunavyokuambia kwenye vitalu imeshaisha. Wale walio mwezi wa 4 tulivyotoa ile miche kwa sababu ya mvua zimeshakuwa, sasa tunaziona hizi mvua zinaweza kuhimili, ile miche inaweza kuhimili hata kiangazi kikiingia cha mwezi wa 7 wa 6 tayari inakuwa imeshashika. Kwa hiyo wao wanataka kuwahi mapema kabla sisi ambao muda tumeshauona kwamba sisi tunaweza kugawiwa. Kwa sababu miche ile tunaangalia ni je, imeshafika wakati wake. Ninavyokuambia sasa hivi tuna miche karibu 60,000 iko imezalishwa na JKT Ngerengere, ipo kule Ngerengere, na wakulima sasa hivi wanaenda kufuata. Kinachofanyika, wao wanataka waletewe moja kwa moja, lakini wale wanaotaka sasa hivi wameshaondoka na pikipiki zao, wanaenda wanachukua miche wanakwenda. Wanaolalamika nafikiri ni kwa sababu ya ile kukuta miche imeisha. Sio kwamba kuna tatizo la ugawaji, hapana. Ni ile kukuta miche imeisha na anaambiwa afate mbali. Kwa mfano mtu wa Itirio kulikuwa na vitalu viwili, tayari miche imeisha. Kwa hiyo mtu wa Nyanungu ambaye angechukua Itirio inabidi kutoka Itirio au Nyanungu kwenda moja kwa moja Ngerengere kule kata ya Regichere kwenda kuchukua miche. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni urefu, lakini ujue miche ile ni bure. Kwa hiyo yeye kuingiza gharama tu za kwenda kufuata miche.
Silvanus Gwiboha ambaye ni mkuu wa division kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Tarime DC ameendelea kuwashauri wakulima kuwa na mwitikio wa kilimo bora, kwani bado wakulima wengi wanafanya kilimo cha mazoea, na pia amewataka kuwatumia maafisa ugani.
Lakini changamoto nyingine tunayoipata ukiachana na kubadilika kwa bei hizi ni swala zima la kilimo bora, mwitikio wa kilimo bora. Baadhi ya wakulima bado wanapalilia kahawa kwa kutumia ng'ombe. Hii inatupatia uharibifu mkubwa sana kwa sababu matawi yale yaliyo machanga ya kahawa yanaharibika. Lakini shida nyingine ambayo tunaipata katika zao letu hili la kahawa ni uchanganyaji na mazao mengine. Lakini elimu inaendelea kutolewa ili mazao yale ambayo hayastahiki kupandwa katika kahawa, basi wakulima wanaenda wanayaacha. Hii inatokana na uhaba wa maeneo. Kwa hiyo anachanganya kahawa, mahindi, kila kitu na kadhalika, kitu ambacho kitaalamu hatuwashauri namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu ili changamoto hii tuweze kuachana nayo na tuweze kuwa na kahawa nzuri. Lakini lililo zuri kwenye kahawa, kahawa ya Tarime hatutumii madawa haya blue copper na nini kwa ajili ya kudhibiti ukungu. Kwa hiyo kahawa yetu ni kahawa ambayo tunasema ni organic, ni nzuri. Na kwa sasa tuna kupitia kampuni ya Northern Highland Coffee wanazalisha kwa brandi ya Tarime Coffee.
Tayari wanasambaza ndani ya wilaya na nje ya wilaya na kwenye kahawa. Kahawa ya Tarime hatutumii madawa haya blue copper na nini kwa ajili ya kudhibiti ukungu. Kwa hiyo kahawa yetu ni kahawa ambayo tunasema ni organic, ni nzuri. Na kwa sasa tuna kupitia kampuni ya Northern Highland Coffee wanazalisha kwa brandi ya Tarime Coffee. Tayari wanasambaza ndani ya wilaya na nje ya wilaya na kupeleka hata nchi za nje. Wakulima, wito wangu ni kwamba muda mwafaka sasa wa kufuata kanuni bora za kilimo ni sasa, kwa sababu serikali imeweka ruzuku katika mbolea, imeweka ruzuku katika baadhi ya madawa kwa wale wanaotumia madawa. Kumbe tutumie fursa hizi kikamilifu, na sasa pia kupitia fursa ya uwezeshaji wa usafiri kwa maafisa ugani, tutumie sana maafisa ugani kuendelea kuwapigia simu na kuwasogeza. Lakini bado serikali imeenda mbali zaidi, imetuwekea mfumo wa M-Kilimo ambako mkulima anauliza maswali na anapewa majibu. Niombe tutumie mifumo hii kwa sababu tumeshaisambaza ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ili kuondoa ule upungufu wa maafisa ugani. Tuite, sisi tutakuja.